Bwana asifiwe. Waefeso sura ya 2 mstari wa 18. Efeso sura ya 2 mstari wa 18 anasema, kwa maana sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa sisi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua, hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa kwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana asifiwe sana. Wewe na wewe na wewe na wewe mkikutana mnaungamanishwa vema, mnakuwa hekalu la Mungu takatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Likiungamanishwa jengo linakuwa, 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 hatimaye inakuwa jengo kubwa, yani kanisa kubwa, watu wanaomjua Mungu, watu wanaotembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisa, rudi kwenye njia. Kanisa, rudi kwenye njia. Kanisa, rudi kwenye njia. Kanisa la Kristo, naomba lijulikane, hili ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Upendo, umoja, mshikamano, lia na wanaolia, furahi na wanaofurahi, hilo ndio jengo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine tunakuwa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 15. Mathayo sura ya 6 mstari wa 15, Biblia inasema, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akasema, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Msingi wa kanisa. Sasa tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye msingi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Petro, nimekupa funguo. Ukiyafunga mambo duniani na mbinguni yanafungwa. Ukiyafungulia duniani na mbinguni yanafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kanisa tumepoteza funguo. Kanisa limepoteza funguo. Ndio maana unaomba vitu unafunga havifunguki, una funguo ulishapoteza. Roho wa Mungu ameshahama ndani yako, hayupo tena. Unatembea mwenyewe, huna funguo. Hata kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna kinachotokea, maana huna funguo. Bwana asifiwe sana. Anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitaliweza. Baserikotamala sotika baka. Natangaza chini ya upako wa Roho Mtakatifu, milango ya kuzimu yoyote iliyokushikilia, ambayo imeshikilia maisha yako, tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunaifunga kwa jina la Yesu. Milango ya kuzimu haitaweza kanisa la Bwana. Tunaifunga kila milango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Milango ya kuzimu ya madeni, milango ya kuzimu ya magonjwa, milango ya kuzimu ya mahangaiko, tunaifunga kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Wewe unaandika andika. Jiwe hutumika kama silaha ya hukumu. Utasoma mwenyewe Kutoka 9:22. Jiwe hutumika kama silaha ya hukumu. Hii sitasoma. Bwana asifiwe sana.